Okay bana, leo tunaanzia mida ya jioni, muda wa kula chakula cha usiku. Ila Bibi Rehab leo amekuja na jambo la kwamba hivi anataka ruhusa ya kuondoka nyumbani, kwani dada yake amezidiwa sana, anamhitaji awe naye karibu kwa ajili ya kumuuguza, akimwambia Bibi Alya. Bibi Alya alishangaza sana yale maana, akamwambia sikiliza, nimekaa na wewe kwa kipindi kirefu sana hapa, sija kusikia ndugu yako yoyote anayekuulizia, kwa nini unanidanganya? Ila Bibi Alya akamwambia hivi, nisipokudanganya hutaweza kuniruhusu kuondoka. Kwa Bibi Alya alivyosikia alikasirika sana, akamwambia sikiliza, heri ungeniambia mwezi mmoja kabla ili nijue naweza kujipangaje. Unanishtukiza sasa hivi. Unadhani kazi zako nani ataweza kuzifanya? Eti sinaongea na yeye Rehab. Rehab alishiwa na pumzi na akamwambia mwanangu, naomba nisamee. Tafadhali naomba nisamee. Kisha akamkumbatia akamwambia sikiliza wewe, hebu niachie. Unanipumbaza si ndio? Unaniona mimi mjinga? Tendo lile bado liwashangaza watu wengi pamoja na Fei pamoja na Basila. Akamwangalia sana yule mama Rehab akamwambia sikiliza, haya, chukua kila kitu chako na pesa zako utazikuta kwa mhasibu. Haya, ondoka. Nisikuone mbele ya macho yangu tafadhali. Rehab nakwambia leo ndio hiyo siku yako ya mwisho, ondoka. Huku bibi aliendelea kupiga zake msosi kama kawaida. Sasa huku bana, bibi Rehab alichukua kila kitu chake pale nyumbani na kuanza kufunga safari ya kuondoka. Akati anaondoka bana, akakutana na huyu Jawad akamwambia wewe Rehab, unafanya nini eh? Unaenda wapi Rehab? Sina kuongesha. Kuna nini? Hebu niambie. Kuna nini? Ila bibi akamwambia samahani sana mwanangu. Nakuomba unisamehe. Nakuomba unisamehe. Naomba mtunze Alya pamoja na mtoto wake, kwani wanakuhitaji sana. Una maana gani? Sijakuelewa una maana gani? Ila bibi alimwambia tu naomba unisamehe mwanangu. Mtunze sana bibi Alya anayekuhitaji mno. Tafadhali mwanangu, naomba nisamehe kwa maamuzi niliyofanya. Huku alizidi kumshangaa yule bibi Rehab, kwani bibi Rehab alikuwa hana utani. Kisha akagana kwa mara ya mwisho. Tukienda huko upande wa pili bwana, tunakutana na bibi Alya alikuwa anataka kunywa dawa, ila Basila alimzuia akamwambia sikiliza dada, hizi dawa zikufai kabisa, kwani hizi sio nzuri kwa ajili yako wewe pamoja na mjomba wangu aliyeko tumboni. Bibi Alya alifurahi sana baada ya kusikia yale maneno na kumkumbatia mdogo wake, na kisha mdogo mtu akampiga busu dada yake Alya. Kisha Alya alibaki pale akifurahia upendo wa mdogo wake Basila. Haya sasa tukihamia upande wa pili huku bana, tunakutana na Jawad pamoja na Fei. Jawad anamwashia moto, anamwambia sikiza, wewe ndio umekuwa nyuma huo mpango. Kwa nini bibi Rehab aondoke tu ghafla? Hebu niambie. Sina kuongesha. Akamwambia sikiliza, mimi sina chochote cha kufanya juu haya. Aliyemfukuza ni bibi Alya, kwani amesema yeye mwenyewe amechoka kufanya kazi hapa. Ila Jawad akamwambia sikiliza, usinione mimi mpumbavu. Rehab alipewa dawa za Basila, eh? Rehab ndio akachukua zile dawa na kukuwekea wewe ili zikudhuru. Wewe Alya ndio utakuwa uko nyuma ya kila kitu. Wewe ndio unajua ukweli wa haya mambo, lakini mwisho wa siku kila kitu kitawekwa wazi. Ni nani aliyemfukuza bibi Rehab hapa ndani?